Huyu mama kazi yake ni kutuma magoons waende waangaishe party leader James Bob Aggrey Orengo. Pale Homa Bay kazi yake ni kuiba pesa usiku na mchana. Watu wa Homa Bay wanalia. Alitumia 46 million kwa transport. Hiyo ni fare kutoka hapa Kenya mpaka South Africa. Haezi tuelezea, yeye mwenyewe anajidai kazi yake ni kutumia 46 million per year kwa transport peke yake. Hiyo ni fuel. Chairman wa Spark Committee pale Senate ni seneta wake Moses Kajwang alimuita kwenye Senate Committee, alikataa kuenda. Aliulizwa vizuri 700 million yenye ma MCAs wali approve pale Homa Bay utumie hiyo pesa ulitumia aje? Alikataa kwenda Senate Committee. Juzi anatuambia amejenga choo na 500,000. Ni choo gani yenye huwa inajengwa na 500,000? Gladys Wanga, sisi tutakunyoa usipokuwa na akili na ukuwe na msimamo. Sisi kama Wajaluo tutakunyoa. Without Raila Amolo Odinga, sasa ungekuwa raia. Raila ndiye aliplead na Wuon Ochieng. Raila ndiye aliplead na Wuon Ochieng ndio ukakuwa governor. Aka step down ukakuwa governor. 2027 by saa 9 usiku tutakuwa tumekunyoa. Urudi Kano kwenyu. Unachukua pesa ya watu Homa Bay unalisha nao watu wa Kisumu. Kwani watu wa Kisumu wamekuambia wako njaa? Ati una sponsor ndugu yako akuwe MP. Jadolo. Mtu anajiita Jadolo na kuna tabia za ushetani, tabia za uchizi. Brother ya Gladys Wanga, kuwa mtu mwenye ako na akili. Mwache kuiba pesa ya watu Homa Bay. Ukienda Homa Bay County, wagonjwa wawili wanalala kwa kitanda moja, wamama wawili wanajifungua kwa kitanda moja. Then mnatuambia ati tuko na governor. Governor mgani? Gavana mgani? Watu wa Homa Bay wanalia, vijana wana kazi, wamama wana kazi, wazee wana kazi, watu wanaumia usiku na mchana. Then mnatuambia ati tuko na gavana. Gavana mgani? Gladys Wanga, wewe unaenda home, unaenda nyumbani, hakuna kazi umefanyia watu wa Homa Bay. Ukienda kwa Kanjo umechukua watu Kisumu County, si watu wa Homa Bay ndio umeandika. Haujaandika watu wa Homa Bay, umeandika watu kutoka kwenyu Kisumu. Ukienda kwa ofisi yako, wenye wanafanya kwa staff yako kwa ofisi yako ni watu wa Kisumu, si watu wa Homa Bay. Lazima ukuwe accountable na sisi tutakushika after 2027 na tukuweke ndani na utuambie pesa yenye ulipewa kutoka national government ulifanya nayo nini within 5 years yenye umekuwa governor. Nikienda kwa mambo ya goonism nikimalizia kwa dakika 2. Hatuwezi pigana na mambo ya goons, na mwenye goon wa kwanza mkubwa hapa Kenya ni William Ruto. William Ruto alianza kukua goon akiwa kwa YK92, akiwa kijana wa Moi, akiwa na chairman wake Cyrus Jirongo. Hapo ndio William Ruto alianza kukua goon, au ndio vijana wenye Moi alikuwa anatumia kuumiza watu hapa Kenya. So hatuwezi pigana na mambo ya goons. Mambo ya goons haiwezi isha. Ili mambo ya goons ishe, lazima sisi kama Wakenya to make sure 2027 William Ruto ameenda nyumbani. Anatumia mapolisi vibaya. Polisi ndio siku hizi wamekuwa magoons na wao ndio wanaishi kwa maisha mbaya. Polisi wanapewa 15,000. Polisi anaishi kwa container, anaishi kwa kibanda. Hawezi kula hata 3 times in a day. Hawezi kula breakfast, akule lunch, akule supper. Hakuna mtu anahangaika hii Kenya kama polisi. Na wao ndio wanatumika kukuja kuhangaisha maraia. Hatutakubali hii Kenya. Mapolisi lazima mstyle up. Kama mwezi style up, pia sisi kama wananchi tutakabiliana na nyinyi. Asante sana.
Analyst, I'm from Homa Bay.
Bwana, to jo roundabout.
Waondo na Suba North constituency.
Wewe
Sisi tunapiganga siasa safi, hata unaonanga Millie Mabona Badgal hajai kuwa associated na anything, hajai kuwa associated na goonism, na sisi tunakuanga na siasa safi.
Wuoyo. Mano wuoyo. Bwana we ng'ano lung'ane dogo. Unaongea.
Sasa mimi haja nijibu hawa watu, haja niwajibu sasa. Kama wewe unajua wewe ni mtu wa Siaya, kama wewe unajua wewe ni mtu wa Migori County, tafadhali tafadhali heshimu Governor Gladys Wanga.
Yes.
Hapo. Kama unajua wewe hauna point yoyote yenye unaweza ongelea kuhusu my governor, His Excellency Governor Atieno Nyasuna Wanga, keep off.
Omera igo dhogi no omera yi. I'm the speaker. Number 3.
Mimi, I'm from Homa Bay.
Control your mouth. You will be.
Na uwezi, you cannot, na utaweza kuharibia gavana wangu jina.
Kabisa.
Kabisa hapo.
Tumeona hizo theatrics na tunazielewa na tuliziplay na bado tunazidi kuziplay. Mimi nimeona ile nyumba venye inakaa kama nyumba ya kina Gladys Wanga, ile nyumba yenye ilijengwa na wakoloni 1963. Mtu yoyote mwenye alikuwa kwa hiyo deal, Gladys Wanga, chukua stand action na uchimbe deep na uone nani anaharibu jina yako na hizo vitu zenye
Bana ja one time Kisumu bana. Ja one time.
Na mfinye.
zilipatikana huko, na umfinye kabisa. Na mimi nikiongelelea mambo sasa, Dr. Raymond Omolo, kindly liaise with Kipchumba Murkomen before, the earlier the better.
Keno so
Sometimes mimi naonanga Michuki alikuwa anafanya kazi. These people must be dealt with. Saa hizi tunaona watu wanakemea na tena watu wanapiga kelele, serikali wako wapi?
Yesterday.
Wakati hao watu they are terrorizing common wananchi. Na saa hizi as we speak, hao watu wakichukuliwa hatua, mnapiga kelele, mnasema polisi wanatumia nguvu nyingi kupita kiasi.
Hakuna polisi finya.
Saa hizi as we speak, Raymond Omolo, Raymond Omolo,
Hey.
Makucha.
Raymond Omolo, toa kucha,
Toa makucha. Toa
Kucha.
toa kucha,
kucha.
Yote.
toa kucha.
Yote.
Raymond Omolo, toa kucha.
Toa kucha. Toa kucha.
Insecurity is a threat to this country, and we will not tolerate, we will not support it, and we shall deal with it accordingly.
Kanele de.
We shall deal with it perpendicularly. And these people must be brought to book, must be brought to court, and must be held accountable. Na hao watu wakishikwa, they will be able to share the details of their sponsors.
Kanya
Hallelujah.
And go for those big sponsors.
Raymond Omolo.
Not nobody is bigger than anybody in this country. And we are in a country whereby we are being governed by law, we are being governed by constitution, and we are in a democratic country. Mtu yoyote kama we unajua utakikani pale kwa watu wa one term, usionekane hapo. You will be dealt with.
Next.
Kama we unajua we ni mtu wa two term, na usionekane, kama we ni mtu wa one term usionekane kwa mkutano wa watu wa two term. This country belongs to all of us, and this is our country of residence, and we must protect this country. The sovereignty of this country lies with us, and we are the government. Sisi wananchi. Asanteni sana.
Aya.